Pindi wanapokabiliwa na matatizo mbalimbali yakiwemo msongo wa mawazo ili kuweka jamii salama na matatizo yanayowakabili. Taarifa yake Hamidi Omari.
Ushauri huo umetolewa na wanafunzi wa Abdurrahman Al-Sumait wanaosoma kada ya ushauri nasaha katika maadhimisho ya kutimiza miaka 5 toka kuanzishwa kwa jumuiya ya wanasaikolojia na ushauri nasaha katika chuo hicho. Wamesema endapo jamii ikiwa na desturi ya kuwatumia wataalamu hao pindi watakapokabiliwa na matatizo mbalimbali, itasaidia jamii kubaki salama dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji, hasa kwa wanawake na watoto.
Hii ni jumuiya ambayo inawasaidia wale wote ambao wana matatizo, wakifika hapa wataweza kusaidiwa matatizo yao.
Matatizo mengi yakiwemo udhalilishaji pamoja na swala zima la utumiaji madawa ya kulevya, swala zima la umaskini ambao unapelekea watu wachukue maamuzi yaliyokuwa si sahihi. Kwa
Daktari Dhamana wilaya ya Magharibi B Mariam Hamdu Khalfan amewasihi wanafunzi wa kada hiyo kutoridhika na elimu waliyopata na kuwataka kujiendeleza zaidi kielimu ili lengo la utoaji wa huduma bora kupitia kada hiyo liweze kufanikiwa.
Kwa hiyo kila sekta inayofanyiwa kazi, ama kama itakuwa shirika la umma, ikiwa taasisi ya serikali, basi humo mote wanahitajika wanasaikolojia, na lazima tuwe na weledi, tujifunze kuhusu sayansi ili kuendesha zile huduma kwa ufanisi.
Khamis Juma Khalfan ni mwalimu wa chuo cha Abdurrahman Al-Sumait, ameisihi jamii kutolipuuzia suala la elimu juu ya namna ya kuishi na watu wenye ulemavu ili kuliwezesha kundi hilo kujikomboa kiuchumi na kushiriki kamilifu katika maendeleo.
Watu wenye mahitaji maalum kijumla wanatakiwa waishi maisha ya furaha na bashasha kama sisi, lakini kutokana na uchache wa elimu ya kwa sehemu hawa ni kwamba mara nyingi wanajihisi kama kwamba ni wananchi daraja la pili.
Katika maadhimisho hayo, mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo afya ya uzazi, huduma rafiki kwa vijana na ushauri nasaha kwa makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Mtazamaji, taarifa yake Hamidi Omari ndio ambayo inatukamilishia dau la habari kwa leo. Kwa taarifa yetu ya habari usikose kwa nasi saa 2:15.